Hello Tanzania, leo nichukue nafasi hii kuzungumza na wadada jinsia ya kike. Mungu ametuumba tofauti, mwanamke na mwanaume tumeumbwa tofauti, lakini kuna kitu ambacho kimenisikitisha mpaka naamua kuzungumza. Mnisamee tu wakina mama, wakina dada ambao mna amko hivi. Baadhi ya wakina dada, mabinti na watoto wa kike mna tabia ya kuvaa tofauti na maadili yetu. Yaani sokoni mnavaa kama mko nyumbani chumbani, mtaani mnavaa kama mko nyumbani, wapi makanisani wengine wanavaa hivyo, wengine kwenye sehemu za mikusanyiko. Jamani, binti unabidi ujistiri. Yaani binti na yani jinsia ya kike na kiume tumeumbwa tofauti kabisa. Yaani mwanaume mpaka avae nguo mseme huyu mtu huyu leo amevaa vibaya, sio rahisi. Mwanamke kuna nguo ukizivaa automatic anaonekana yani unajivunjia heshima. Unaona? Na uzuri au mwanamke mzuri kuna kujistiri. Vaa vizuri ukiwa unatoka, ukiwa nyumbani vaa unavyotaka. Lakini mmeshindwa kutofautisha kwamba hii nguo ni ya nyumbani, hii nguo ya kwenda nayo wapi? Kazini, hii nguo ya kwenda nayo sehemu ya mikusanyiko. Watu wanawezekana wasiseme kwa sababu ya kuzoea mazingira, lakini mnakuwa mnajivunjia heshima. Hapo hapo nataka upate mwanaume bora, hapo hapo nataka upate watu ambao watakusaidia kwenye maisha, hapo hapo nataka upate connection. Kuna mwingine hata kama una uhitaji ukienda muonekano wako tu unaonyesha kwamba huyu mtu hapana, hapa hatuna mtu. Kwa hiyo mimi niwaombe wewe mwenyewe binafsi ambaye unafanya hivyo, jaribu kubadilika, vaa vizuri ukiwa jistiri, tabia zako na nini utajua wewe mwenyewe, lakini ukiwa mbele za watu jistiri, vaa kitenge, vaa kanga. Mabinti, ukizungumza kanga na vitenge inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo mjini, vijijini mambo yashakuwa vurugu vurugu. Kwa hiyo mimi binafsi siwezi kunyamazia hili swala, lazima tuzungumze. Mabinti mjitambue, baadhi mjitambue, ili baadaye mje muwe mama bora. Ninyi ndo mtakuja ndo vielelezo, mnakaa na watoto mna mrefu, mnalea kila mnalea, ndio ninyi ambao mnabeba Mungu mimba, Mungu kawapa hicho kitu cha kulea mimba na familia. Sasa kama mwenyewe wenyewe mtakuwa mjitunze, tunatengeneza familia namna gani au jamii ya namna gani? Kwa hiyo kina mama mnisamee bure, wakina dada msamee bure, timiza wajibu wenu. Kama una mtoto anavaa vibaya, mrekebishe leo. Asante sana, niwatakie muda mwema, lakini nimeongea, siwezi kukaa kunyamazia hii swala.